Mkoa wa Pwani kupitia timu ya kudhibiti ugonjwa wa korona umewafikia kwa haraka washukiwa wanne wa visa vya virusi vya ugonjwa huo, watatu wakiwa raia wa nje ya nchi, mmoja Mtanzania, wakitokea Mafia, Kibaha mji na Kibaha vijijini na kuchukuliwa sampuli zao. Kutoka Kibaha mkoani Pwani, Futuna Suleiman anaripoti.
Akithibitisha majibu ya sampuli za visa vya wahusika hao katika kikao maalum cha dharura cha afya ya msingi cha mkoa wa Pwani katika kupambana na maambukizi ya virusi vya korona kilichowashirikisha wataalamu wa afya, viongozi wa dini mkoani Pwani, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amesema.
Kwa hiyo baada ya kuwa tumepata taarifa hizo za washukiwa hawa wote kupitia timu za kudhibiti ugonjwa huu mkoa na halmashauri, yani RRT, walifikiwa kwa haraka kabisa na kuchukuliwa sampuli ambapo zote majibu yameonyesha kuwa ni negative kwa COVID.
Mganga mkuu wa mkoa wa Pwani Dr. Gudini Kamba amesema wamekwisha tenga vituo vya korona, utoaji elimu na tahadhari katika baadhi ya hospitali na vituo vyake vya afya katika halmashauri zake zilizopo mkoani humo.
Mkumbuke mkoa wa Pwani una viwanda vingi, na katika viwanda hivi kuna expert wengi wa Kichina pamoja na Waturuki, na kwa kisiwa chetu cha Mafia kinapendwa kwa sababu ya utalii, na utalii kule ni mkubwa sana, na wazungu wanaokwenda kule ni wengi na wanatoka katika zile nchi zenye maambukizi. Kwa hiyo tunachukua tahadhari zote.
ITV imeshuhudia maeneo mbalimbali yakichukua tahadhari ya kujikinga na virusi vya ugonjwa huo, ikiwemo ofisi ya mkuu wa mkoa, kituo cha afya cha mkoani Kibaha.
Hususani kuna minada ambayo minada hiyo inahusisha wafanyabiashara ndogo ndogo wakizunguka, na hasa zaidi wakiingiliana, wengine wakianzia mikoa ya Pwani mpaka Morogoro, mikoa ya Pwani mpaka Lindi, wakiingiliana.